Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Mwalimu wa neno la Mungu unanipata?
Mimi ninakupata, nakumbuka ilikuwa ni juzi ile uliniambia uko wapi sasa hivi, Uvira au Butembo?
Nimeshaenda Butembo kidogo huko hali ni ngumu kidogo.
Eh.
Nataka nirudi, hali ni ngumu kidogo kwa sababu kuna hali ambayo na wasiwasi kwa sababu hawa watu hawaelewi elewi vizuri, na nataka nirudi tena Uvira. Nirudi Uvira, nirudi Fizi huku kidogo kwa ndugu zangu Kivu ya Kusini, kwa Wabembe, Wabantu wenzangu, wale Wabantu tunaelewana kidogo na Wabantu wenzangu mwalimu.
Sawa sawa. Mbona nasikia sasa Corneille Nangaa amegeukwa na M23? Maana unajua siku zote nani ndugu yetu yupo Kenya yule anaitwa DJ Afro anasemaga once a terrorism always a terrorism. Sasa nasikia Corneille Nangaa ni kama amegeukwa sasa na M23, ndio sasa hivi ameshtuka na waambia msiue ndugu zangu wa Kongomani. Sasa ili wewe unalizungumziaje hilo swala?
Lazima ageukwe. Mfamaji Mwakilembe, mfamaji hakosi kutapatapa.
Eh.
Mfamaji mfamaji mwalimu lazima atapetape, lakini pia vile vile nadhani karma ya usaliti na mwandama Nangaa.
Mhm. Eh.
Kama yupo anatusikia, asiache kupiga goti na kuomba na kusali sana. Anatakiwa asali sana na wasiwasi kama mahakama ya uhalifu wa kivita kama itaweza kumwacha, nadhani hawezi kubaki Nangaa.
Eh.
Lazima mahakama, kwa sababu mahakama ya ndani ya Kongo, mahakama ya ndani ya Kongo inamtafuta akiwa awe hai au awe amekufa. Mahakama ya ndani ya Kongo, jeshi, mahakama ya kijeshi ya Kongo imetangaza huyo mtu auawe popote alipo.
Mhm.
Mwalimu, unanisikia vizuri?
Nakupata vizuri sana.
Nisikie vizuri. Mahakama ya ndani ya Kongo inamtafuta Nangaa akiwa hai au amekufa.
Kongo. Aha.
Sababu ni msaliti wa serikali, ana kesi, ana kosa la jinai. Na kosa la jinai ni kunyongwa mpaka kufa, sio kunyongwa, unanyongwa mpaka kufa. Sasa mwalimu, kama serikali ya Kongo inamtafuta na mahakama na jeshi na mahakama ya kijeshi, kuna mahakama ya kiraia inamtafuta Nangaa, mahakama ya kiraia sababu amehusika na kuunda kikundi nje ya utaratibu dhidi ya serikali ya Felix.
Mhm. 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 Mm.
Hiyo mahakama ya kiraia. Lakini mahakama ya kijeshi imetangaza yani popote alipo Nangaa asikamatwe, apewe zawadi yake.
Mhm. Mhm.
Apewe zawadi yake, apewe keki yake muhimu, aende huko akalie huko na kulia, yani apigwe chuma, apigwe chuma.
Eh.
Hiyo ni mahakama ya kijeshi. Hivi ninavyozungumza Mwakilembe, tayari mwendesha mashtaka wa ICC, International Court of Justice, Marekani, yuko Amerikani, yupo Kongo.
Mhm.
Sasa sidhani kama faili la Nangaa, faili ile kama faili, kuna mafaili mengi Mwakilembe.
Eh.
Kuna faili la Corneille Nangaa, mahakama ya ICC inalitaka.
Mhm.
Kuna faili la Sultan Makenga, mahakama ya ICC inataka faili la Makenga. Kuna faili ya Bertrand Bisimwa, mahakama ya ICC inataka faili la Bertrand Bisimwa. Alafu kuna faili sasa la Paul Kagame, mahakama ya ICC inataka faili la Paul Kagame.
Mm. Mhm.
Alafu kuna faili la Vital Kamerhe, mahakama ya ICC inataka faili la Vital Kamerhe. Alafu kuna faili la Nkunda Batware Mihigo.
Mhm.
Yaani haya ni mafaili ya watu muhimu ambao walikuwa wawe Zehegi mpaka hivi ninavyozungumza. Sasa Nangaa yeye mwalimu neno la Mungu amekalia amekalia kutikavu.
Eh.
Amekalia kutikavu. Kwa hiyo nasikia na yeye huyo Nangaa hajawahi kuwa kiongozi wa M23.
Mhm.
Hajawahi kuwa kiongozi wa M23. Huyu ametumwa na nani? Ametumwa na Joseph Kabila.
Mm.
Joseph Kabila ndio amemtuma yule bwana. Umeona? Kwa sababu juzi hapa anasema kwamba vita vya mashariki mwa Kongo vimesababishwa na Felix kushindwa kuheshimu mikataba. Mikataba ipi?
Ni mikataba ipi sasa?
Mikataba ipi Mwakilembe? Na mikataba ya nani? Hiyo mikataba ilisaini nani?
Aha. Eh.
Kwamba eti Felix Tshisekedi, kumbuka huyu ni Joseph Kabila.
Aha.
Joseph Kabila ambaye ni Mtusi.
Aha.
Huyu ni Mtusi, ni Mtusi kwa asili. Huyu sio Mkongomani. Huyu aliingia tu vichakani huko porini huko. Baba yake kama mzee Kunambi, huyu sio Mkongomani Joseph Kabila. Na ndio maana Mwakilembe kipindi cha utawala wake, kipindi cha miaka 16 aliyotawala Joseph Kabila pale Kongo, Tangu mwaka 2001 baada ya kifo cha yule ambaye ilisemekana ni baba yake Mzee Laurent Kabila.
Mhm.
Ndio maana Mwakilembe ni kwamba wazalendo hawa wamekuwa wakimtafuta Kabila kwa miaka mingi.
Ndio.
Wazalendo wa leo hii ambao wanaipigania Kongo, ambao wako vitani Kongo Mashariki, hawa wazalendo hawa wamemsumbua sana Kabila.
Mhm.
Wamemsumbua sana Kabila na wamepambana mno wakitaka Kabila aondoke madarakani ama auawe, sababu Kabila sio Mkongomani, ni Mtusi.
Kongo.
Sasa baadhi ya ukisikia wajeshi wa Kongo wamekimbilia wamejiunga na M23, ujue ni simu imepigwa. Ukisikia wanajeshi wa Kongo wamejiunga na M23, ujue ni simu imefanya, simu imepigwa
Imepigwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa Kabila mwenyewe.
kutoka kwa Kabila, kutoka kwa Kabila, kutoka kwa mtu mmoja tu, nani huyu nani, hata Vita Kamerhe mwenyewe, Vita Kamerhe mwenyewe, sawa eh?
Mhm. Mm.
Ni simu imepigwa kutoka kwa nani, kutoka kwa nani huyu James Kabarebe, sawa James Kabarebe mwenyewe.
Mhm.
Hawa wanaopiga simu Kongo Mashariki, sawa, wafanyeni hivi na hivi, jiondoeni, msipigane, vueni gwanda, kimbieni, jiungeni na M23.
Mm.
Tangu lini jeshi likajiunga na maadui?
Ndo hapo sasa.
Ukraine ile, Ukraine ile, Ukraine makala ile, Ukraine ile wanafia vitani.
Eh.
Usijiunge na adui, jisalimishe. Yaani pigana mpaka mwisho, umeshindwa jisalimishe. Umeona?
Eh.
Tangu lini jeshi la nchi, wanajeshi wenye mabaka mabaka wanajiungaje na maadui? Umeona?
Mhm.
Kumbe ndani ya Kongo sio Felix peke yake, yupo Kabila anaongea anazungumza kwake, yupo Vita Kabila anazungumza kwake, kuna James Kabarebe yule ambaye amewekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa anazungumza kwake.
Mm. Mm.
Wako baadhi ya viongozi wakubwa wa bunge na mawaziri ndani ya Kongo wazungumza wote hawa, wote Makembe, wote hawa, wote hawa kwa wapi? Kwa mashariki mwa Kongo.
Mm.
Sawa. Sasa mwalimu la Mungu sema wazi kabisa kwamba huyu ambaye umemtaja hapo ambaye ni msaliti namba 5 ndani ya Kongo, na operation inakuja, operation Makelembe inakuja, operation maalum. Wakina Kabila hao Makelembe utaona tena. Kabila ndio mvurugaji mkubwa. Anasema hivi kwamba Felix ndio amesababisha machafuko. Yaani amemsahau Kagame, anakimbia kwa Felix. Ona Watusi wa shida gani mwalimu?
Wanabebana, hawaachanagi wale.
Nchi sio kwenu. Hiyo nchi mliingia kama wakimbizi, kama wavamiaji, kama wafugaji, mkapokelewa pale Kongo, mkapewa chakula, mkapewa na ardhi, mkapewa na wanawake, mkakaa mkajisahau.
Eh.
Leo ya kwenu. Leo ya kwenu.
Sawa.
Kwa hiyo mwalimu wa Mungu ni kwamba Bisimwa na sio Bisimwa, Nangaa ameambiwa hivi,
Sasa Mpoki. Mm. Mhm.
achague moja, Nangaa achague moja, achague moja, sawa.
Mm.
Atakuwa kama mwanasiasa ndani ya M23, lakini hawezi kuwa key figure.
Mm. Mhm.
Hawezi kuwa key figure kwa sababu kuna viongozi tayari ndani ya M23.
Mhm.
Yeye kama yeye hana nguvu pale, yeye ni mwanasiasa tu. Umeona? Lakini pia vile vile Kagame hamwamini.
Mm.
Hamwamini kwa sababu kwamba wewe kwa sababu kumbuka wewe sio Mtusi.
Eh.
Nangaa sio Mtusi, Nangaa ni Mkongo.
Mhm.
Nangaa ni Mkongo mwenye asili ya Wahutu huko, mchanganyiko mchanganyiko, ila sio Mtusi.
Mm. Mm.
Sawa? Ameambiwa yeye hana mamlaka yote yale, hana kauli yoyote ile, hatakiwi kutoa oda ama amri yoyote ile kwa mtu yoyote yule. Yeye ni mwanasiasa tu. Yaani kama yeye ni kama vile MC, yaani anataka ni MC.
Mm.
Unaelewa?
Mhm.
Na hana nguvu yoyote ile. Kwa hiyo mchwasio akaambia kwamba hata kwenye meza, hata kwenye vikao vile vikao vya wanaume, kwenye vile vikao vya wanaume vile wa M23, Nangaa hatakiwi kuwepo. Hatakiwi kuwepo. Baada ya kuambiwa hivyo, amechanganyikiwa. Alichokifanya ni kwamba aliandika barua.
Mm.
Serikali yangu ya Kongo, rais wangu wewe, unajua serikali nakuomba nisamehe bure, mimi Nangaa nimekosa, nilijichanganya, nilikuwa nimerubuniwa na Paul Kagame. Hivi ameandika barua anaomba msamaha kwa serikali ya Kongo ili msamehe wakati kifo kimemkaribia.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mwake Nangaa Makelembe alivyoona hali imekuwa ngumu, imefika hatua hii anawaambia nyie M23, nyie acheni kuwa Kongomani.
Mhm. Mm.
Ina maana Mwakilembe Nangaa, huyu Nangaa mwanzoni hakujua kama waliokuwa nakufa kule Goma ni Wakongomani.
Huyo ni Nangaa kweli huyo.
Huyu Nangaa manake sasa hivi ndo anakumbuka, anasema unakumbuka shuka wakati kumekucha.
Eh.
Hivi anakumbuka ni jamani, nyie acheni, anawaambia M23 waache kuwa Wakongomani. Wakati Nangaa huyo mwenyewe alikuwa amejiunga na M23 ili kuwa Wakongomani.
Eh.
Unawezaje kujiunga na adui ili kuwa ndugu zako kama una akili timamu Nangaa?
Mhm. Mhm.
Tunajiuliza Mwakilembe, kama Nangaa ana akili timamu, unawezaje Nangaa kujiunga na maadui kutoka nje ya nchi yako kuwa watu wako?
Mm. Mm.
Alafu Mwakilembe huko huko Kivu Kusini huko ndo kwao, ndio walikozaliwa huko Goma Goma huko, sawa.
Ndio. Eh.
Lakini mwisho wa siku tena sema jamani, nyie acheni sasa, wamemgeuka. Kwa sasa hivi Mwakilembe wakina Yakutumba, wazalendo hawa wamesema wanamtafuta Nangaa.
Eh. Aha.
Wanamtafuta kwa udi na uvumba. Unafahamu udi jinsi ulivyo? Ili kwa udi na uvumba wamtafuta Nangaa, sio wamkamate, sio wamkamate, apigwe risasi, sababu amri ambayo imekuja, amri ambayo imekutoka kutoka serikali kuu ya Kinshasa, sababu Kongo ni Kinshasa Mwakilembe.
Eh. Mhm.
Yakutumba ambaye ndiye kiongozi, ndio William Amuri Yakutumba, na kiongozi wa M23, kiongozi wa wazalendo, samahani kiongozi wa wazalendo William Amuri Yakutumba amepewa amri ya kwamba mwanajeshi yoyote ambaye amesaliti serikali ya Kongo akajiunga na M23 apigwe risasi.
Wazalendo, yes. Eh. Eh. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sasa hivi ninapozungumza Mwakilembe, hapo juzi katika mji wa Baraka, kama nilivyokuwa nakwambia, katika mji wa Baraka ni kwamba waliingia M23 pale Baraka kama vile bila upinzani wowote ule.
Mm.
Waliingia kimya kimya, wakanywa, wakafanyaje, wakaenjoy sawa.
Mhm.
Lakini M23 wakatangaza wananchi wasitoke nje.
Eh.
Imefanyika operation kubwa mno pale Baraka.
Ah.
Bonge operation. Ninavyozungumza hivi, mwalimu neno la Mungu, M23 hawapo. Sawa. Lakini taarifa ambazo ni mbaya kwako Mwakilembe, ambazo ni mbaya zaidi,
Mm.
huko ni taarifa za jana hizi, huko Goma huko M23 walifika sehemu fulani wakuta watu karibia 200 wapo kama kwenye baa hivi wanakunywa na enjoy, wakafunga milango wakawachoma moto. Kwa hiyo moja ya tukio kubwa la kusikitisha ni kwamba watu karibia 200 wamechoma moto huko Goma hapo jana na M23. Sababu gani? Wamekosa utulivu, wamekosa ustaarabu, hawajui watabaki Goma, wataondoka, hawajui chochote kile. Kwa sasa hivi wamepaniki. Mwalimu neno la Mungu, vita havina mwenyewe na vita havina macho na vita vya tabia ya kuondoka na watu.
Eh.
Kongo itapiganiwa na ukombolewa na wakongomani wenyewe.
Mhm.
Mwakilembe, wapige tu 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, wapate kitabu cha Laana Madaraka Pesa na Damu. Kitabu kinaitwa Laana ya Madaraka, basi Pesa na Damu. Wasiunyime ubongo wao maarifa, lakini fahamu tu kwamba Joseph Kabila mwaka huu Mwakilembe, sijui kama utakuwa ni mwaka mzuri kwake.
Mhm.
Sijui kama utakuwa mwaka mzuri kwake, sababu mwisho wa siku ni kwamba tayari Kabila anataka, amesema kwa kuna siri imefichuka siri.
Mhm.
Au basi Mwakilembe tutaongea wakati mwingine.
Haya bwana.
Haya.